Moja kati ya story ambayo imechukua headline kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Diamond Platnumz kumposti mwanaye Dylan ambaye amezaa na Hamisa Mobetto. Na kutokana na posti hiyo ambayo ameposti kwenye mitandao ya kijamii kwenye Instagram account yake, ameandika maneno ambayo watu wengi wamejiuliza mbona ni kama fumbo hivi, watu hawakutarajia kabisa kutokana na maneno ambayo ameandika Diamond Platnumz kwenye posti hiyo ya mwanae kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na tumeona ameposti picha mbili ambazo ameziunganisha kwa pamoja, ya kwanza ikimuonyesha Dylan akiwa amevaa vazi fulani hivi la kiheshima kabisa, lakini pia ya pili amevaa pants yake, raba kali, t-shirt and kofia, lakini akiwa kwenye pose fulani. Na kutokana na posti hiyo ameandika maneno haya hapa: dunia ni mafuriko, mvua kote, wanadamu mioyo ya matope, ukitukanwa mwiko usiogope, jikaze mwana wa Dangote. Hashtag karibu by Mbosso featuring Diamond Platnumz, track number 6 on Mbosso Definition of Love album, hashtag the all, 100% done. Hii inaelekea kwanza ni nyimbo ambayo ya Mbosso ambayo amemshirikisha Diamond Platnumz katika nyimbo hiyo ambayo inaitwa Karibu. Inaelekea ndo kuna maneno haya hapa ambayo Diamond ameyanukuu, lakini pia inaelekea kwamba album ya Mbosso tayari imekamilika kutokana na maneno ambayo Diamond Platnumz mwenyewe ameandika kutokana na posti hii. Huyu mtoto amekuwa akizungumzwa vitu vingi sana, akiongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii wakisema kwamba sio mtoto wa Diamond, na kuna kipindi tuliona Diamond mpaka akaenda kupima DNA na Hamisa Mobetto akathibitisha kwamba ni mtoto wake, na watu kidogo kama hawakuamini na wakaendelea kumhusisha kwamba Hamisa Mobetto alizaa na Jaguar ambaye ni msanii wa muziki wa Kenya, na watu wakawa wanafananisha sana picha za mtoto wa Jaguar na mtoto wa Diamond ambaye ndo amezaa na Hamisa Mobetto ambaye ni huyu Dylan. Lakini watu wameendelea pia kucomment na kucomment kusema kwamba mtoto huyu sio wa Diamond Platnumz, lakini mwenyewe Diamond anathibitisha kwa 100% kwamba huyu ni mtoto wake na anaendelea kumposti kila siku. Na tuliona Diamond aliamua kuwaleta watoto wake nyumbani kwake siku za hivi karibuni zilizopita, na alianza kuja Zari, akaja na watoto wake akawaleta pale kwa Diamond, wali have fun, walifanya kila kitu ambacho kilitakiwa kufanya kwa wale watoto kwa baba yao. Lakini pia tukaona akaja Tanasha Donna akamleta mwanae pia, na Tanasha ilisemekana kwamba alikuja kwa ajili ya show, lakini pia kumleta mtoto kwa baba yake, na watu wakawa wanajiuliza vipi kuhusiana na Dylan make Hamisa Mobetto ni mtu ambaye ni kama hapendwi hivi katika familia ile, hata yeye mwenyewe kwamba analijua hilo na anasemaga kabisa kwamba Mama Dangote ni mtu ambaye haelewani naye na hapendani naye. Sasa usipopendwa na mama mkwe tena, hiyo inakuwa ni shida kwa upande mmoja au mwingine. Kwa hiyo watu wakawa wanajiuliza vipi kuhusiana na Hamisa Mobetto kumleta mtoto wake pale kwa Diamond Platnumz nyumbani, na tukaona kama siku mbili tatu hivi zimepita, wakaona kimya. Baadaye Diamond mwenyewe akaamua kumposti mwanae akiwa nyumbani kwake kabisa, ila issue ikaja ni kwamba Zari amewaleta watoto wake kwa Diamond nyumbani kwake mwenyewe, amefika na amelala na amepika, amekula, amefanya kila kitu. Lakini Tanasha naye ameenda pale nyumbani na mwanae, wamepika, wamekula, wamefanya kila kitu. Lakini vipi kuhusiana na Hamisa Mobetto? Kwa sababu tuliona tu mtoto alienda pale akawa amekaa tu mwenyewe anacheza cheza, hatujaona mama au ndugu yoyote katika upande wa Hamisa Mobetto. Kwa picha ni kama hiyo hapo, watu wanajiuliza vipi kuhusiana na Hamisa Mobetto kwa Diamond, ni watu ambao bado wanaelewana au vipi? Ila yeye mwenyewe Diamond kwa upande mwingine anaonyesha upendo wa dhati sana kwa mwanae huyu Dylan, kwa sababu ni mwanae ambaye anampenda na ni mwanae ambaye anaamini kwamba ni mwanae, tofauti na watu ambavyo wananukuu. Sasa maneno aliyoandika hapa Diamond ni inaonyesha wazi kwamba anampa moyo mwanae asikate tamaa, kama hapo alivyosema, ukitukanwa mwiko usiogope, jikaze mwana wa Dangote. Haya ni maneno kutoka kwa Diamond ambapo ameposti picha hii ya mwanae Dylan katika ukurasa wake wa Instagram. Comments ni nyingi sana kwa watu ambao wameifuatilia posti hii, wengine wakimpongeza Diamond kwamba amefanya kitu kizuri sana kumposti mwanae na kuandika maneno hayo hapo.
Ya upendo, lakini pia wengine wanasema huyu mtoto ni fire, mtoto ni mzuri, wengine wanaweka vikopa kopa, fire fire nyingi, fire kama zote kutokana na posti hii. Watu wengi sana wameendelea comment, lakini wengine wanamshauri Diamond awe karibu zaidi na watoto wake kama anavyofanya sasa na aendelee hivyo hivyo. Ni mapenzi tu ya mashabiki na mahusiano mazuri kwa Diamond na watoto wake yeye mwenyewe. Sasa Diamond ameposti picha hiyo hapo na ameandika maneno mazuri sana, lakini kwa upande wa posti za Diamond tunaona mara nyingi akimposti mtoto wake au mama watoto wake anakuwa kwa upande wa pili. Kwa mfano kama akimposti Zari, Zari unakuta pale na comment nini, lakini katika posti hatujaona akicomment ya Hamisa au hata kwenye ile account ya Dylan mwenyewe. Kikubwa ni kwamba Diamond ameposti na ameonyesha upendo wa dhati sana kwa mwanaye na katika mahusiano yake ambayo anayo mwenyewe kwa mapenzi yake ya familia yake na watoto wake kwa ujumla. Basi mimi nikuachie wewe ucomment hapo chini kutokana na posti hii hapa ya Diamond Platnumz. Mimi ni Jacqueline Martin.